Simba katika kuboresha kikosi chao ni kama hawana utani kabisa. Ukiangalia wachezaji wanaowaacha na wachezaji wanaowasajili, ni kama wanatafuta kitu msimu ujao na wanatafuta kitu kwa ajili ya kuboresha kikosi chao. Ukiangalia wachezaji waliowaacha, utaanza na John Bocco ambaye ndo kapteni wao wa muda mrefu sana na ndo mchezaji ambaye naweza nikasema kama wapo basi na yeye ameingia ndani ya waliocheza muda mrefu pale klabu ya Simba. Maana John Bocco amecheza misimu 7, si kitoto, misimu 7 amekuwa anacheza pale Simba, lakini walitangaza kuachana naye. Ukiachana na John Bocco pia walimwacha Saido Ntibazonkiza, hawakumuongezea mkataba baada ya kumalizana nao. So huyo ni mchezaji wa pili pia ambaye alitangazwa kuachana nao, lakini wakaja kumwacha Kennedy Juma, beki wao ambaye naye amekaa kwa muda mrefu sana pale Simba, na amekuwa ni jiwe ambalo wanasema jiwe walilolikataa wash limekuwa jiwe kuu la pembeni. So huyo ni mchezaji ambaye alikuwa anaisaidia sana Simba pale ambapo beki zao tegemewa, kwa mfano akina Inonga, Enoch Inonga pale ambapo anakuwa na matatizo, majeraha au kuna lolote la kinizamu linaendelea, basi Kennedy Juma alikuwa anachukua nafasi hiyo, lakini sasa hivi rasmi wameshamwacha, wamempa mkono wa kwaheri. La sivyo pia wamemwacha kipenzi cha mashabiki, mpenzi cha mashabiki namaanisha Luis Miquissone, Luis Jose Miquissone pia naye amepewa mkono wa kwaheri, na yeye pia alithibitisha hilo kwamba ameshachana na Simba. Ndo maisha inabidi yaendelee na maisha ya mpira ndo yapo hivyo. So Simba baada ya kuacha wachezaji wao takribani 4 mpaka sasa hivi, jana wamemtangaza mchezaji Lameck Lawi kama mchezaji ambaye wameshamalizana naye, wameshamsajili. Hii yote ni kuboresha eneo la katikati la mabeki wao, maana Simba si kawaida wameruhusu magoli mengi sana msimu uliopita. Ni magoli mengi sana walioruhusu. Kwa hii yote ni kwa sababu ya mabeki. So sasa hivi wameshashtuka, wameona waongezee nguvu kwenye upande wa backline yao, na wameshamsajili Lameck Lawi. Lameck Lawi ni beki mzuri sana wa katikati, ni beki ambaye yuko vizuri sana. Ni beki ambaye anajua kusoma miendo ya mpira, miendo ya mpinzani wake, anaweza kukabiliana vizuri sana na striker bila kufanya lafu ya faulo. So Simba ameshamalizana naye Lameck Lawi, huku tunaendelea kusubiria ni wachezaji gani wengine ambao watawaongezea Simba. Kwa ninavyoona sasa hivi Simba ni kama wapo makini sana katika usajili wao. Hawatumii sana ile pressure ya mashabiki na watu wengine. Sasa hivi wao wamekaa chini wanaangalia ni mchezaji gani ambaye anaweza kafiti. So tutegemee msimu ujao unaweza ukawa msimu mzuri sana kwao kama wataenda kwa staili hii, lakini kwa jinsi ninavyoona naona wameanza na mkono mzuri, mkono wa heri, kuachana na wachezaji ambao wengine walikuwa vipenzi vya mashabiki. Unajua katika mpira usiangalie ni kipi wanataka, angalia kipi wewe unataka. You need to satisfy your heart and you need to satisfy your goals. So Simba wanachokifanya sasa hivi hawaangalii uzuri wa mchezaji, wanaangalia ubora wa mchezaji. Ukiangalia Luis Miquissone ndiyo sawa, ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa kipindi hiki ambacho amekuja kutoka Al Ahly, ni kama alipoteza kile kiwango chake ambacho wengi tulikuwa tunamjua. So wamemwacha, lakini najua wamemwacha kwa maumivu makali kwa sababu ni kipenzi cha mashabiki, ni mchezaji ambaye anapendwa. So hata kumwacha ilikuwa ni habari kubwa sana, mashabiki waligawanyika sana, wengine hawakutegemea na wengine walitaka aondoke. So huu ndo mwanzo wa kujenga timu. Ukikumbuka Yanga pia nao walipitia hii situation, akina Bangara na Kennedy na akina Bangara na Juma Shabani walikuwa wachezaji wazuri sana, walikuwa wachezaji wazuri, lakini time ilipofika ilibidi waachane nao wasajili wachezaji wengine. Unaona Yao Yao Kouassi aliingia pale, lakini pia Pacome Zouzoua ameingia pale na amefanya kitu kizuri sana. So kwenye maisha yoyote yale lazima ukubali maumivu ili ujijenge upya. So Simba wenyewe wameshakubaliana na maumivu kwamba inabidi waache au wachezaji ambao wanawapenda ili watengeneze wachezaji wengine ambao wanaweza kawa ni bora zaidi ya hao na wakaisaidia klabu kwa kipindi cha baadaye. Ni hayo tu ambayo nimeona nikuletee, lakini pia usajili Kadri unavyozidi kuendelea na mimi nitakuwa Bennett na wewe kukuletea taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Upande wa pili, Yanga bado hawajaanza kutoa silaha zao na bado hawajaanza kutoa mikono ya kwaheri. So tusubiri, ni mambo mengi tutayaona kwenye huu usajili wa msimu huu kuelekea msimu mpya wa ligi kuu.